Haleluya! Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa tarehe 1 mwezi Novemba. Hongera sana kwa kufika mwezi Novemba. Hongera, hongera sana. Ninajua ni ushindi, sio kawaida, lakini neema ya Mungu imekuwezesha kuweza kufika mwezi huo salama. Jina la Bwana libarikiwe. Hongera sana. Sema mimi ni mshindi. Rudia tena, mimi ni mshindi. Kwa mara nyingine, amen. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu Kristo. Tamka tena, ninayaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Mungu akubariki sana. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana ameiachilia kwenye maisha yetu. Ikiwa ni tarehe 1, tunaenda kuweka ulinzi katika lango la tarehe 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema katika ile Zaburi, naipenda sana hii Zaburi. Zaburi ya 91 mstari ule wa 9 na wa 10 inasema, kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitaikaribia hema yangu. Napenda sana hili andiko na kila wakati huwa napenda kulikiri. Kwa hiyo ni andiko letu ambalo tutakwenda kulisimamia katika kipengele hichi cha ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende mbele za Mungu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninayo heshima kubwa sana kusimama mbele ya madhabahu yako siku ya leo. Ninakuhimidi na kukutukuza sana. Asante kwa kuifanya siku ya leo tena kuwepo kwenye maisha yangu. Tarehe 1 mwezi Novemba ni ushuhuda wangu. Tarehe 1 mwezi Novemba ni ushindi wangu. Tarehe 1 mwezi Novemba ni ushuhuda wangu. Tarehe 1 mwezi Novemba ni ukiri wangu kwa Mungu kwamba hakika ninalindwa na nguvu za Mungu. Ninakushukuru sana Mungu kwa kila kitu ulichokifanya katika maisha yangu mwezi Oktoba. Ninakushukuru sana kwa kuingia tena mwezi Novemba na leo ikiwa ni tarehe 1. E Bwana, ninasimama sawasawa na neno lako ambalo umeliachilia katika maisha yangu. Natangaza kuomba toba na utakaso kwenye lango Novemba. Katika jina la Yesu Kristo. Naomba toba na utakaso kwenye maisha yangu binafsi kama lango. Naomba toba kwenye akili yangu binafsi kama lango. Naomba toba kwenye moyo wangu binafsi kama lango. Naomba toba kwenye nafsi yangu kama lango. Naomba toba kwa ubinadamu wangu kama lango. Naomba toba kwenye maisha yangu yote ambayo ni malango. Naomba damu yako ininenee mema kwenye malango yote ya roho na mwili katika maisha yangu. Lakini Bwana, naomba toba katika hilo lango la Novemba, lango la mwezi Novemba, ukalitakase kwa jina la Yesu. Nyakati zote za mwezi Novemba ukazitakase kwa jina la Yesu. Majira yote ya mwezi Novemba ukayatakase kwa jina la Yesu. Tarehe zote za mwezi Novemba ukazitakase kwa damu ya Yesu. Wiki zote za mwezi Novemba ukazitakase kwa damu ya Yesu. Siku zote za mwezi Novemba ukazitakase kwa damu ya Yesu. E Bwana, natangaza toba na utakaso kwenye malango ya Novemba. Toba na utakaso kwenye mwezi Novemba. Toba na utakaso kwenye nyakati zote za Novemba. Toba na utakaso kwenye majira yote ya Novemba. Toba na utakaso kwenye tarehe zote za Novemba. Toba na utakaso kwenye wiki zote za Novemba. Toba na utakaso kwenye siku zote za Novemba. Ninaomba toba na utakaso kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila vizuizi, vikwazo, mabaya katika malango ya Novemba, katika mwezi wa Novemba, katika nyakati za Novemba, katika majira Novemba, tarehe za Novemba, na katika wiki za Novemba, hata siku za Novemba. E Bwana, ninaondoa mabaya katika hayo malango ya mwezi Novemba katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, kwa mamlaka ulionipa, nafuta kila tamko la ubaya ambalo adui anaweza kujiapiza kwenye maisha yangu ndani ya mwezi Novemba. Ninafuta tamko la ubaya mwezi Novemba. Ninafutilia mbali tamko la ubaya kwa jina la Yesu kwenye nyakati za mwezi Novemba. Nafutilia mbali matamko yote mabaya kwenye nyakati za mwezi Novemba. Nafutilia mbali matamko yote mabaya kwenye majira ya mwezi Novemba. Nafutilia mbali matamko yote ya ubaya kwenye tarehe za mwezi Novemba. Nafutilia mbali kila tamko baya kwenye wiki za mwezi Novemba kwa jina la Yesu. Nafutilia mbali kila matamko mabaya kwenye siku za mwezi Novemba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Mungu Baba, kila kilichokuwa kimetangazwa kibaya kwamba kitanipata, kitakuwa pamoja na mimi na maisha yangu yote, na chochote kinachonihusu ninatangaza hakitakuwa sehemu yangu, hakitakuwa sehemu yangu, hakitakuwa sehemu yangu. Hayo mabaya hayatakuwa sehemu yangu, huo ubaya hautakuwa sehemu yangu. Na yabadilisha yale mabaya yaliyoandaliwa kuwa mazuri. Ninakiri maisha yangu hayatatembea katika mabaya, maisha yangu yatatembea katika mazuri. Kwa jina la Yesu, mwezi Novemba hautabeba mabaya. Mwezi Novemba hautabeba mabaya. Nyakati za Novemba hautabeba mabaya. Majira ya Novemba hautabeba mabaya. Tarehe za Novemba hazitabeba mabaya. Wiki za Novemba hazitabeba mabaya. Ninafuta mabaya yote kwa damu ya Yesu. Kokote walikoyashikamanisha hayo mabaya, iwe na mwezi Novemba, iwe na nyakati za Novemba, iwe na majira ya Novemba, iwe na tarehe za Novemba, iwe na wiki za Novemba, kwa damu ya Yesu ninatangaza hayo mabaya kuyafutilia mbali kokote alikotangazwa, kokote alikotamkwa, kokote alikonenwa, kokote alikopangwa, kokote alikotoka. Kwa jina la Yesu, iwe mabaya yaliyoanzishwa, yaliyoandaliwa na roho za mapepo, na roho za mizimu, na roho za wachawi, na roho za waganga, na roho za miungu, hayo mabaya hayatakuwa sehemu yangu ndani ya mwezi Novemba. Kwa jina la Yesu, mwezi Novemba ninautenga na mabaya yote juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, nisaidie sasa, nisaidie sasa, nisaidie sasa, nitembee na wewe mwezi Novemba. Uwe mwezi wangu, mwezi wa maarifa, mwezi wa hekima, mwezi wa nguvu, mwezi wa ushindi, mwezi wa imani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu Baba, naomba msaidie kila mmoja kutembea kwa nguvu ya ujasiri, kwa imani kubwa ndani yako, kwa jina la Yesu. E malango ya mwezi Novemba na kuweka wakfu, na kuweka wakfu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kuweka wakfu mwezi Novemba, na kuweka wakfu kwa jina la Yesu. Tamka maneno haya, sema mwezi Novemba na kuweka wakfu kwa jina la Yesu. Nyakati za mwezi Novemba na kuweka wakfu kwa jina la Yesu. Majira ya mwezi Novemba na kuweka wakfu kwa damu ya Yesu. Tarehe za mwezi Novemba na kuweka wakfu kwa damu ya Yesu. Wiki za mwezi Novemba na kuweka wakfu kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kitu chochote kilichotamkwa kwenye maisha yangu hakitasimamia maisha yangu, bali ninakiri wema wa Mungu utanizunguka siku zote za maisha yangu ndani ya mwezi Novemba, kwa jina la Yesu na kwa Roho Mtakatifu. Kila yaliyotamkwa hayatakuwa sehemu yangu. Yaliyotamkwa na utatu mchafu Hayatakuwa sehemu yangu. Yaliyotamkwa na falme na mamlaka hayatakuwa sehemu yangu. Yaliyotamkwa na wakuu wa giza hayatakuwa sehemu yangu. Yaliyotamkwa na mamlaka na mawakala wa hizo mamlaka katika ulimwengu wa giza hayatakuwa sehemu yangu. Yaliyotamkwa na maadui hayatakuwa sehemu yangu. Yaliyotamkwa na ndugu hayatakuwa sehemu yangu. Yaliyotamkwa na jamaa hayatakuwa sehemu yangu. Yaliyotamkwa na marafiki hayatakuwa sehemu yangu. Kokote alikotamkwa na washirika walioshiriki kuyatamka, ninayafutilia mbali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayatakuwa sehemu yangu katika jina la Yesu. Ninayaficha malango yote ya Novemba kwa damu ya Yesu, na chochote kitakachotamkwa juu ya mwezi Novemba kwenye maisha yangu chema kitakuwa sehemu yangu kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ee Mungu Baba, ninaachilia sasa ulinzi wa damu yako kwenye amani yangu. Amani yangu iwe ndani yako, niwe salama mikononi mwako kwa jina la Yesu. Naachilia ulinzi kwenye imani yangu, imani yangu juu ya Mungu. Naachilia ulinzi katika eneo la mahusiano yangu mimi na wewe. Naachilia ulinzi katika eneo la sala na maombi. Naachilia ulinzi katika utii wangu kwa Mungu. Naachilia ulinzi katika afya yangu. Naachilia ulinzi katika uzima wangu. Naachilia ulinzi katika furaha yangu. Naachilia ulinzi katika imani yangu, amani yangu. Naachilia ulinzi katika kicheko changu. Naachilia ulinzi katika ndoto zangu. Naachilia ulinzi katika maono yangu. Naachilia ulinzi katika malengo yangu. Naachilia ulinzi katika mikakati yangu. Naachilia ulinzi katika kibali changu. Naachilia ulinzi katika fursa zangu. Naachilia ulinzi katika kuzidishwa kwangu. Naachilia ulinzi katika mipenyo yangu ya maisha. Naachilia ulinzi katika maendeleo yangu. Naachilia ulinzi katika hatua zangu. Naachilia ulinzi katika utendaji wangu. Naachilia ulinzi katika kazi zangu. Naachilia ulinzi katika ufanisi wangu. Naachilia ulinzi katika utekelezaji wangu. Naachilia ulinzi katika uchumi wangu. Naachilia ulinzi katika kipato changu. Naachilia ulinzi katika matumizi yangu. Naachilia ulinzi katika pesa yangu. Naachilia ulinzi katika miradi yangu. Naachilia ulinzi kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kama vile ambavyo nyakati za Novemba, majira ya Novemba, wiki za Novemba, tarehe za Novemba, malango ya Novemba, anga la Novemba, ardhi ya Novemba, pembe nne zote za dunia na pembe nne za nchi na pembe nne za Afrika na pembe nne za East Africa na pembe nne zote za ulimwengu wote, kama nilivyozifunika kwa damu ya Yesu Kristo, ninafunika na vyote ambavyo nimeviombea ndani ya damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu, kwa sababu ninaamini nyakati zote za Novemba zinalindwa na wewe. Majira yote ya Novemba yanalindwa na wewe. Wiki zote za mwezi Novemba zinalindwa na wewe. Tarehe zote za Novemba zinalindwa na wewe. Malango yote ya Novemba ya kuingia na kutokea yanalindwa na wewe. Chochote kitakachopita katika malango kinalindwa na wewe, na chochote kitakachotoka katika malango kinawindwa na wewe, kinalindwa na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo. Anga linalindwa na wewe, ardhi inalindwa na wewe, na mimi pia ninalindwa na wewe. Asante Mungu Baba, maana miradi yangu nitakayoifanya mwezi Novemba inalindwa na wewe. Pesa zangu nitakazozipata mwezi Novemba zinalindwa na wewe. Matumizi yangu nitakayofanya mwezi Novemba yanalindwa na wewe.
Kipato changu nitakachokipata mwezi Novemba kinalindwa na wewe. Uchumi wangu nitakaopata mwezi Novemba unalindwa na wewe. Utekelezaji wangu unalindwa na wewe. Ufanisi wangu mwezi Novemba unalindwa na wewe. Utendaji wangu mwezi Novemba unalindwa na wewe. Kazi yangu mwezi Novemba inalindwa na wewe. Hatua zangu ndani ya mwezi Novemba zinalindwa na wewe. Mahusiano yangu na wewe yanalindwa na wewe. Mahusiano yangu na watu wengine yanalindwa na wewe. Maendeleo yangu yanalindwa na wewe. Mipenyo yangu yote ya mwezi Novemba inalindwa na wewe. Kuzidishwa kwangu ndani ya mwezi Novemba kunatokana na wewe. Fursa zangu mbalimbali ndani ya mwezi Novemba zinatokana na wewe. Kibali changu e Mungu mwezi Novemba kinatokana na wewe. Mikakati yangu ndani ya mwezi Novemba inatokana na wewe. Malengo yangu ndani ya mwezi Novemba yanatokana na wewe. Maono yangu ndani ya mwezi Novemba yanatokana na wewe. Ndoto zangu ndani ya mwezi Novemba zinatokana na wewe. Kicheko changu ndani ya mwezi Novemba kinatokana na wewe. Amani yangu ndani ya mwezi Novemba inatokana na wewe. Furaha yangu ndani ya mwezi Novemba inatokana na wewe. Uzima wangu ndani ya mwezi Novemba unatokana na wewe. Utii wangu ndani ya mwezi Novemba unatokana na wewe. Sala yangu na maombi yangu kwako yanatokana na wewe. Nguvu ya kulisoma neno, kulielewa na kuliishi inatokana na wewe. E Mungu Baba, ninakushukuru kwa sababu ukinilinda ndani ya mwezi Novemba, vyote nilivyosema vinatokana na wewe. Hakika vitakuwa halisi katika maisha yangu. Nikushukuru kwa sababu umelilinda lango la mwezi Oktoba na umenilinda tena lango la mwezi Septemba na umelilinda pia hata lango la mwezi Novemba na utalilinda pia lango la mwezi Disemba. Na hata nitakapomaliza mwaka, Mungu, ninaamini utaendelea kunilinda. Kwa hivyo nakabidhi yote mikononi mwako na ninaomba ulinzi wa damu ya Yesu Kristo usimamie lango la mwezi Novemba. Kwa mamlaka ulionipa Mungu Baba, natangaza kuachilia ulinzi kwenye lango la Novemba katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa hivyo na imetendeka, na jeshi la mbinguni liko kuandaa ulinzi katika malango hayo. Nitatembea kwa ujasiri, nitatembea kwa nguvu, maana imeandikwa, mimi ninalindwa kwa nguvu za Mungu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Hongera kwa mwezi Novemba, na ninakutakia baraka za Mungu na ushindi wa kimungu uendelee kutembea na wewe ndani ya mwezi Novemba, na hakika utamaliza Novemba yako kwa ushindi tena. Mungu akubariki na fanya agano la ulinzi na wewe kutembea na kumaliza Novemba yako salama. Shalom, shalom. Amen. Basi tumalize na ukiri wetu. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, ongoza maisha yetu. Amen.